Hakuna taifa kama hatuwezi kulinda maadili ya watoto wetu na watu wetu. Hatuwezi kuvumilia yanayoendelea. Tumezoea zamani kina mama ndio wanakwenda saluni, lakini siku hizi hata watoto wa kiume wanakwenda saluni. Hawakwendi saluni tu kunyoa nywele, wanakwenda wanajichubua, wanatoga masikio, wanasuka nywele. Huwa najiuliza, Mheshimiwa Waziri, hivi wakishapendeza ili iweje?
Kama mnakumbuka, kuna trending issue ilitrend mwaka 2020 ambapo mwalimu Arusha alikatwa mkono na mume wake. Mimi hapa ndo nilikatwa mkono. Na niseme kwamba mheshimiwa, kuna wanawake wengi sana ambao wanafanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa kama mimi issue yangu ilikuwa ni trending issue, yani very viral worldwide, lakini yani bado kesi yangu ilikaa sana mahakamani kama miaka 3. Juzi mwezi wa pili ndio ilikuja kuhitimishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mimi ambaye vyombo vya habari pamoja na wadau wa utetezi wa haki za binadamu, human rights defenders, waliweza kuongea kuhusiana na issue yangu, lakini bado ikachukua muda mrefu hivyo. Vipi kwa mama wa kijijini anayefanyiwa ukatili na hana mtu wa kumwongelea? Ikikupendeza wewe na serikali tukufu inayoongozwa na jemedari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana na ikiwapendeza, Mheshimiwa mgeni rasmi, iandaliwe na ianzishwe mahakama inayohusiana na ukatili ambayo ni mahakama separate kabisa na mahakama hizi jumuishi, ili masuala ya ukatili yanapofika mahakamani yafanyiwe haraka sana uamuzi, maana masuala ya kufanyiwa upelelezi miaka na miaka, huyu mtu ambaye ni mhanga wa ukatili anaweza akapoteza maisha kwa ajili ya kupoteza ushahidi.
Mambo haya ya ukatili yanatokea majumbani aliko baba na mama kwa 60%, yanatokea nje ya nyumba, mtoto anakwenda shuleni kwa 40%. Kwa hiyo kitovu cha kuanza mapambano dhidi ya kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili ni nyumbani kwako, baba na mama na familia yako na mtoto wako. Kama unaenda kukaa kwenye vikao mbalimbali vya harusi, vya majumuiya na vingine vyote vya vikoba, muanzishe utaratibu wa kukaa nyumbani kwenu na familia zenu. Mchukue ya maneno tunayoyaongea, muyaweke kwenye simu zenu, watoto wasikie kama wewe kuongea huwezi. Vinginevyo, mtoto ambaye wewe uliyemzaa umeshashindwa kumtengeneza amjue Mwenyezi Mungu, wewe umeshindwa. Maana yake dunia inamsubiri ikamtengeneze inavyotaka yenyewe. Utasikia kilio na uharibifu. Tukatae haya kwa kudhani kwamba nimempeleka shule, nimelipa hela, watamtengeneza huko. Watu wabaya hata huko wapo, tunayasikia matukio. Nguvu ya mwanao ni namna gani umemtengeneza akatae, ashituke mapema. Mbona umemwambia usitoke nje usiku, kuna hatari na atoke? Mbona mwanao asipoonekana saa 4 saa 5 usiku wewe ulali?